Mazungumzo ya Chadema na ACT yamekufa? Hayajafa. Lakini kwa sababu tayari tuko kwenye kampeni, Sasa ili kuyamaliza haya mazungumzo, sisi tumesema hadharani kwamba kwa Zanzibar chama pekee kinachoweza kuing'oa CCM madarakani Zanzibar ni ACT Wazalendo. Mtu anayeweza kushinda urais Zanzibar akamshinda Hussein Mwinyi ni Maalim Seif. Sasa msimamo wetu ni kwamba hao wanaoweza kuishinda CCM Zanzibar, sisi tunawaunga mkono 100%. 100%. Tuliweka wagombea, tuliteua mgombea urais wa Zanzibar, tumeteua wagombea ubunge na udiwani na nini, lakini msimamo, na sio msimamo wa Tundu Lissu, kuna mtu ameuliza hivyo, ule msimamo niliutoa mie, lakini mwenyekiti wangu wa chama alikuwepo pale, katibu mkuu alikuwepo pale, makamu mwenyekiti na naibu katibu mkuu Zanzibar alikuwepo pale, na mgombea wetu wa urais na makamu mwenyekiti wa chama alikuwepo pale. Msimamo wetu rasmi tunawaunga mkono ACT Zanzibar moja kwa moja, kwa sababu ndio wanaoweza kushinda uchaguzi Zanzibar. Sisi tunaweza tukokoteza kura hapa na pale na pale, 10, 2, 5 hapa, hazitatosha kushinda uchaguzi wa jimbo Zanzibar. Hiyo ndio ukweli wa Mungu wa historia wa politics za Zanzibar. Politics za Zanzibar zimegawanyika katikati. Unaunga muungano uko CCM. You are Zanzibari nationalist uko ACT. Hakuna nafasi ya kundi la tatu. Sasa sisi hatuungi mkono hii charade ya muungano wa 64, tunataka muungano mpya. Kwa tunaunga mkono ACT kwa sababu wanaweza wakashinda uchaguzi. Na tumesema vile vile, ukiangalia bara kwa macho maangavu tu, nani anayeweza kushinda uchaguzi mkuu huu kwa upande wa upinzani? ACT, Chauma, Profesa Lipumba, nani? Sasa tumependekeza kwa wenzetu hivi, tuachieni bara. Haina maana tuachiwe kila kitu. Kuna mahali ambapo watashinda. Unanipata? Kuna mahali sehemu sehemu watashinda. Lakini kazi ya bara kubwa, huo msalaba au mzigo ni wa Chadema. Tuna uwezo wa kuwashinda huku. Sasa tusigombanie viti kama abiria wa Titanic. Mmoja yuko third class anataka kwenda juu, meli inazama. Wale wajua sasa, wewe huku nauli yako haikutosha. The ship is sinking. Tufanye nini? Tushinde uchaguzi. Tushinde uchaguzi Zanzibar, tushinde uchaguzi bara, and then tutazungumza hivi vitu, nani akae wapi. Hayo hayatatushinda. Kwa hiyo hilo liko hivyo.